Leo tuko kwenye red carpet hapa ikiwa ni birthday ya mtu mzima Ray Ray tarehe 28 mwezi wa kwanza 2022. Nimekutana na mchizi hapa, tunapiga naye story mbili tatu, alafu utapata kumjua ni nani. Bana, ni aje mzee?
Kama kawa inakuwaje?
Fresh mission nini?
Ese bomba man.
Bana, wanakuita nani?
Mudi ayo.
Mudi ayo.
Yes.
Mzee, usiku wa leo ni usiku wa mtu mzima Ray Ray. Ray Ray ni mtu wa aina gani kwa upande wako?
Ray Ray ni mtu fulani mmoja unique sana, charming. Na ni mcheshi kwa kila mtu. Ni mtu ambaye ana tatizo kabisa.
Na ni kipi ambacho kimekusukuma usiku wa leo wewe kuweza kuwepo mahali hapa?
Ray Ray ni kati ya mtu wangu wa muhimu sana Singida. Tunaheshimiana, tumefahamiana muda mrefu. Kwa hiyo ni kati ya marafiki zangu wakubwa. Kwa heshima yangu kwake nimekuja kushiriki jambo lake. Furaha yake hii ndogo ya kuzaliwa nimeona sio mbaya na mimi nikija nikipata baraka za keki na nini, nikifurahi na washikaji. Yeah, kama hivyo.
Na una kitu gani cha kumwambia Ray Ray ikiwa leo ni siku yake ambayo ni kubwa sana maishani mwake?
Sina mengi lakini tu Mungu amjalie katika career yake ya lifetime, baraka tele na nini, aendelee kuishi peace na kila mtu.
Au sio?
Yes.
Bana, big time sana.
Nakubali man.
Poa poa, karibu sana Manige. Huyu alikuwa ni mshikaji ambaye naye ametokea hapa kumuunga mkono mtu mzima Ray Ray, ikiwa leo ni siku ya birthday yake. Tuko hapo napiga story na washikaji wengi, naona kuna mwana anaingia hapa, ni aje nini bana, ni aje mzee?
Bwana. Bwana, kama kawa vipi?
Kama kawa mishe nini bana, muda mrefu hatujaonana.
Full full mish. Bwana, toka ile siku mpaka leo mzee baba huonekani, michakato mingi sana.
Michakato inakuwa mingi.
Bwana, kama kawaida.
Game vipi lakini?
Bwana, game la Singida kama unavyoliona, of course tunapambana, tunajaribu kupambana kwa kila namna, tunatumia nguvu, tuna force panapobidi ili mradi vitu viende sawa. Inabidi tuiwakilishe Singida kwa vyote vile, na wadau wa mziki, wadau wote support yao tunahitaji sana sisi kama wasanii wa Singida, au sio? Bila nyinyi, bila media, bila wadau hatuwezi kufika popote bwana, au sio? Kwa hiyo tunavyoona hivi mnatufanyia interview, tunavyofanya mambo mengi makubwa, inabidi tuone mchango wetu uonekane kwa watu na watu wenyewe watupokee vizuri, na baadaye watufanyeje, watu support. Wanapotusupport sisi, maana yake sisi ndio tunaenda kuipresent Singida nje hata ya Singida, au sio? Yeah, exactly.
Bane, kwanza nikupe hongera sana kwenye tuzo za Nyambago Awards, jina lako lilikuwepo kule, umewakilisha poa sana. Mwaka huu una kitu gani cha kuahidi watu?
Bwana, kwanza 2021 ulikuwa ni mwaka wangu mzuri sana kwa sababu malengo yangu niliyoyaweka mwanzoni kabisa naingia 2021 nilisema lazima niwe nominated kwenye category yoyote ile katika tuzo zozote zitakazotokea kanda ya kati na Singida, na kweli inshallah Mungu akajalia tukawa nominated. Nia the Shiner nikawa nimetokea pale kama best male artist inshallah, na tuzo ikarudi nyumbani kwa na mimi nachoahidi watu ni kwamba mwaka huu 2022 maana yake kuna vitu vikubwa sana vinakuja. Kwanza kuna collab nyingi za nje ya Singida, kuna collab nyingi ambazo zitafanywa na wasanii wakubwa, kuna vitu vingi tumefanya kwa kweli. Sitaki sana kuahidi watu, lakini watu wetu wa focus kwetu sisi waone nini tutakuja kuwapa sisi mashabiki. Yeah.
Bane, watu ambao hawakufahamu mshikaji anaitwa Nia the Shine, ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana kuanzia hapa nyumbani hadi nje huko kwenye mipaka ya watu bana, au sio? Nia the Shine usiku wa leo umekuja kumsupport mtu mzima Ray Ray, amekuwa ni mdau mkubwa sana wa music, amekuwa akiwasupport. Una maneno gani ya kumwambia usiku wa leo?
Bwana, kwanza tunatafuta watu kama hao Singida. Singida tumepungukiwa. Unajua kuna vitu vingi mimi sana vya kuongea, ila kwa sababu ya muda tunaweza tukafupisha, lakini mimi na vitu vingi sana vya kuongea kwa sababu Singida tumefeli watu kama Ray Ray. Tungepata watu kama Ray Ray 10, Singida hii ingekuwa imeshachangamka sana. Na nahisi hata mziki wa Singida ungekuwa umeshafika mbali sana kuliko ulipo sasa hivi. Japo sasa hivi unakuja kuamka kwa sababu kuna media nyingi kama Taarifa TV, kuna Singida Plus, kuna vitu vingi, au sio? Kuna Quality Media, ni media ambazo zimekuja kutuinua na kutunyanyua sisi, au sio? Lakini tungepata wadau wa mziki kama Ray Ray, mziki wa Singida usingekuwa hapa ulipo bro, au sio? Ray Ray ni mtu mmoja ambaye anajitoa sana kwenye kila sekta, hasa kwa sisi wanamuziki. Ray Ray ndo ametusimamia sisi katika kujifunza kuperform. Tumekutana naye sehemu nyingi, anakuelekeza bwana katika kuperform, fanya 1 2 3. Mimi mpaka leo naonekana na perform, pengine labda unanikuta nipo sehemu na perform au watu wanaitikia sana kwa sababu ya matunda ya Ray Ray. Ray Ray ni mtu mmoja ambaye alitucoach, alituweka sawa, ni mtu ambaye ukiwa na shida zako za kimuziki unamfuata bwana, tunaomba ushauri 1 2 3. Mshikaji ni mtu mmoja ambaye anajitoa sana kwa wanamuziki. Kwa hiyo sisi Singida tunahitaji watu wa kina Ray Ray kama 10. Sawa, muziki wa Singida unafika bro.
Bane, mimi na vitu vingi sana vya kuongea na wewe na nitakutafuta next time, tutapiga story nyingi sana.
Noma, haina noma.
Big time.
Ewa, thank you so much.
Haina noma, chochote cha kuambia mashabiki zako?
Bwana, mashabiki tu wakae tayari watusapoti kijana wao. It's Nia the Shiner baby here. Mimi ni Nia the Shiner all the way from Singida, Singidani. Nembo ya mtaa is my hood. Yeah, mimi natokea nembo ya mtaa, mtoto wa nembo ya mtaa kabisa Singidani. Kwa watu watarajie vitu vikubwa sana kwa mwaka huu, hasa hii Valentine Day kuna kitu kikubwa kinakuja, kikubwa sana of course. Kwa watu wa subscribe kwenye YouTube channel yangu ya Nia the Shiner, watu watu follow Instagram Nia the Shiner, watu watu follow Facebook Nia the Shiner and everywhere.
Bane, big time.
Thank you so much brother.
Haina noma mzee.
Haina noma brother.
Haina mbaya. Bane, Nia the Shiner huyo hapa ameondoka. Anakwambia siku ya Valentine Day atakuwa na surprise, anaweza kaachia chochote kitu bana, tunaweza tukatarajia mkwaju kutoka kwake. So tuko na washikaji wengine wengi, tutapiga nao story ikiwa ni siku ya mtu mzima Ray Ray. Bane, niko na mshikaji hapa na yeye ameweza kutokea usiku wa leo, usiku wa mtu mzima Ray Ray. Bane, ni aje mzee?
Da, kama kawa mwanangu.
Wanakuita nani?
Shaimond Platinum.
Shaimond Platinum ni mwimba mziki nini?
Msanii.
Ah, we ni msanii. Kimechokuvuta usiku wa leo mpaka umekuja kwa mtu mzima Ray Ray ni kitu gani?
Ni kitu kizuri kwa sababu Ray Ray kwanza ni blaza yetu ambaye anatulinda kwenye mziki na tumetoka naye mbali. Kwa hiyo jambo kama hili ni jambo kubwa tuweza kushiriki pamoja ili tuweze kuendesha tamasha iweze kuwa fresh.
Wewe leo ulikutana naye wapi kwa mara ya kwanza kabisa?
Ray Ray mara ya kwanza nikutana naye kwa sababu kulikuwa tuna tamasha, tunaandaa ile tamasha la festival Singida kipindi cha nyuma kidogo. Ndio nikakutana naye mara ya kwanza hapo, tukawa tunakojana pamoja kwa tukaweza kufahamiana hapo.
Okay, na una maneno gani ya kumwambia usiku wa leo?
Mimi kwanza nampongeza kwa kuzaliwa na huu mwaka ukawa ni mwaka mzuri kwake, ukawa ni mwaka wa mafanikio, ukawa ni mwaka ambao anaweza kafanya mambo mengi mazuri ya kuwezesha sisi vijana tukaweza kuendelea kipaji chetu kikue zaidi kupitia yeye, kwa sababu ni mtu ambaye anajituma kwenye muziki wetu.
Bane, shukran sana mzee wangu, big time, enjoy a good vibe. Tukikutana next time tutapiga story mbili tatu kwa sababu wote bado tupo hapa.
Nakubali brother.
Haina noma mzee. And of course bane, mbele yenu hapa nipo na mshikaji naye ameweza kutokea usiku wa leo, usiku wa mtu mzima Ray Ray. Tutapiga naye story mbili tatu naye tutapata kumjua ni nani. Bane, ni aje mzee?
Kama kawa mzee.
Mishe nini?
Safi safi.
Wanakuita nani?
Naitwa Esho Boy Nejo Pesa, mtoto wa mjini.
Usiku wa leo ni kitu gani ambacho kimekuvuta mpaka umeacha usingizi wako umekuja kwenye birthday ya mtu mzima Ray Ray?
Nimezuka fulani hivi, mwanangu alinipanga kwamba leo atakuwa na pati yake nini. Akanambia nije bila kusita, inabidi uhudhurie katika hii party. Sababu kuna maunyama mengi yatafanyika.
Ray Ray kwako ni mtu aina gani?
Ray Ray kwangu ni mtu fulani, yani kama brother. Kwamba mtu ambaye anafanya music kwa hapa Singida unakwenda. Yani vitu vingi tu anamheshimu yule brother kulingana na huu muziki wa hapa Singida yani.
Leo mara ya kwanza umekutana na mshikaji ilikuwa lini?
Au mshikaji nimekutana naye sasa hivi na kama mwaka hivi tangu nimekutana naye. Yeah, kama mwaka. So kuna wanangu ambao walikuwa wenyeji hapa. Wakanambia bwana kuna mtu fulani anaitwa fulani ana push music ya Singida. So na yeye nije inabidi ukutane naye sababu mimi ni mgeni hapa Singida. Yep. Kwa hiyo so katika kufanya fanya mipango yangu mwisho wa siku nikakutana na mjomba mchizi Ray Ray.
Na una kitu gani cha kumwambia usiku wa leo ikiwa kama siku ya birthday yake?
Au siku wa leo kikubwa ni dua kwamba party iende safi, Mungu abariki, abless. So na sisi ndugu zake tuliokuwa nyuma yake tutafanya vikubwa yani kwa ajili yake yeye kama mkubwa.
Bana, big time bro, enjoy a good moment.
Okay, thanks my brother. So Ray Ray, tuko pamoja brother.
Gani ambacho anacho kuhusiana na Ray Ray? Washikaji bado wengi, tutapiga nao na wenyewe story, alafu utapata kujua ni vitu gani ambavyo wanavyo. Bana, mbele yenu hapa niko na mtu mzima Duri Stone, au sio? Bana, ni aje mzee?
Shwari kama kawa.
Kama kawa mission nini?
Au oji sana.
Duri Stone mzee, long time kidogo baada ya kuachia EP yako, leo tumekutana tena mzee. Mapokezi ya EP kwanza tuanze kuongelea, yalikaaje huko mtaani?
Iko very challenged, lakini I'm thankful kazi inaendelea na mambo yanaendelea kupokelewa vizuri, so shout out kwa wote ambao bado wanaendelea kusupport kazi.
Na kazi zimekuwa na malalamiko kwamba hazionekani kwenye platform zozote. Shida iko wapi? Na watu ambao labda hawajapata utaratibu wa kuzipata kazi zako, nazungumzia EP ile ambayo tuliachia siku kadhaa huko nyuma, wanaweza wakaipata katika mfumo gani?
Nilisha announce before kwamba kazi haitakuwa kwenye platform kwanza. Ni kwa sababu nilikuwa nafanya online sales, lakini pia namna ya kupata ni unaweza kufanya kwa kununua soft copy yako kwa shilingi 5,000 ama unaweza kupata CD. Ila soonly tunaweza tukazipandisha kwenye platforms kwa sababu tuko kwenye process za kushoot. Yes.
Okay, usiku wa leo ni usiku wa mtu mzima Ray Ray. Nazungumzia tarehe 28 mwezi wa kwanza 2022. Una maneno gani ya kumwambia mtu mzima Ray Ray?
Ni brother supportive, ni brother ambaye anajisacrifice kwa mambo mengi, so we are here to support, na awe na umri mrefu na wenye afya, anaweza kufanya chochote wanachoweza kufanya, tofauti yetu na wao, yeye atafanya kwa bora zaidi. Yes.
Na mara ya kwanza unakutana na mshikaji Ray Ray, ulikutana naye katika mazingira yapi? Katika mazingira ya usanii ama ni kipindi ambacho ulikuwa hujaanza kujihusisha na masuala ya muziki?
Naweza nikasema ni moja ya watu ambao wanatokea Afropixel. So nilikuwa niko kwenye process za kushoot that time. Nilifika pale kumcheki brother Chambua na ndipo nilipokutana contact na brother. So ni long time na ilikuwa ni kwenye swala ya kisanaa ndio leo tufanya tukameet mimi na yeye. Yes.
Na ukiambiwa kwa maneno machache tu mzungumzie Ray Ray, una maneno gani ya kumwambia na ni blessing gani ambazo ungewishi umwambie siku ya leo? Yani kama shout out session unamwambia yo bro, wewe ni mtu ambaye unafanya moja mbili tatu na nakuombea utoke hapo ufanye mawili matatu ili aweze kusogea mbele.
Ni mtu kuntu, ni mtu wa watu, ni mtu ambaye anajisacrifice kusupport vijana, ni mtu ambaye actually hana makuu. So mimi namwombea tu aendelee kujisacrifice kusupport vijana wake, na sisi ndo ambao tuna pay back respect kama hivi. We are here to support na aendelee kutushikilia mkono, tunategemeana kwa namna moja ama nyingine, so bless up.
Bane, big time mzee, chochote cha kuambia mashabiki zako
Nafikiri mwanzo huu ama mwisho huu ni mwanzo wa kitu kingine, so wasichoke, waendelee kusupport kwa namna moja ama nyingine matukio ambayo yanaendelea kufuata.
au sio?
Yes.
Mwaka huu promise zozote
Soonly programs zipo bado, pia iko kwenye platforms, so sounds bado haijafika kivile, so waendelee kuwa chill.
and video
Nyuma kabisa.
au?